Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na mimi nawafahamu wao na wanafahamu kama mimi ni baba wa mtoto. Sema kwenye hadhira hatukuwa tunataka kuliweka hilo kwa sababu yeye kwanza alikuwa hapendi hicho kitu, alikuwa hataki. Alikadhalika, japokuwa mimi nilikuwa namwambia mara kwa mara, unajua hii itakuja kuwa mbaya sana kesho na kesho kutwa. Atavona mimi nipo karibu na watoto wengine, yeye atakuja kujisikia vibaya na labda pengine babangu alikuwa hanipendi. Akamwambia hapana, yeye anajua kama unampenda, ila tatizo sitaki tu watu wafahamu hilo swala. Haiwezagi kwa hivyo eti siku ya kutokea msiba tu, kipindi watu wanajadili msiba, alafu wewe uanze kujadili mambo ya mtoto. Haiwezi kuwa hivyo. Mimi nafikiri hatuwezi kukosa maelewano baina yetu, na imani tutafikia maelewano mazuri tu, kwa sababu wale ni wazazi.
Vizuri, lakini ghafla usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu hali yake ilibadilika ghafla na kupelekea umauti wake. Marehemu Martha Mikaeli Shilole alifariki tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 majira ya alfajiri akiwa na umri wa miaka 22. Marehemu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 6. Mpaka umauti unamfika hakubahatika kupata mtoto. Hivyo marehemu ameacha mama, baba, dada na kaka mmoja. Ushirikiano kwa jamii iliyomzunguka. Marehemu alikuwa
Na mimi nawafahamu hao, na wanafahamu kama mimi ni baba wa mtoto. Sema kwenye hadhira hatukuwa tunataka kuliweka hilo kwa sababu yeye kwanza alikuwa hapendi hicho kitu, alikuwa hataki. Alikadhalika, japokuwa mimi nilikuwa namwambiaga mara kwa mara, unajua hii itakuja kuwa mbaya sana kesho na kesho kutwa. Atavona mimi nipo karibu na watoto wengine, yeye atakuja kujisikia vibaya na labda pengine babangu alikuwa anipendi. Akamwambia hapana, yeye anajua kama unampenda, ila tatizo sitaki tu watu wafahamu hilo swala. Haiwezagi kwa hivyo eti siku ya kutokea msiba tu, kipindi watu wanajadili msiba, alafu wewe uanze kujadili mambo ya mtoto. Haiwezi kuwa hivyo. Nafikiri hatuwezi kukosa maelewano baina yetu, na imani tutafikia maelewano mazuri kwa sababu wale ni wazazi.
Vizuri, lakini ghafla usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu, hali yake ilibadilika ghafla na kupelekea umauti wake. Marehemu Martha Mikaeli Shilole alifariki tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 majira ya alfajiri akiwa na umri wa miaka 22. Marehemu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 6. Mpaka umauti unamfika hakubahatika kupata mtoto. Hivyo marehemu ameacha mama, baba, dada na kaka mmoja. Ushirikiano kwa jamii iliyomzunguka. Marehemu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.